Ili tupate kushirikiana pamoja na kuyafahamu mapenzi yake kupitia kwa neno lake. Zaidi ya yote, Bwana amekuwa mwema katika maisha yangu. Wengi wenu mmekuwa mkiniulizia, kama vile nimesikia dada yangu akisema hapa. Pia hata mimi nimekuwa nikiwaza, nimekuwa siko pamoja nanyi kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika. So wakati nimepata nafasi kama hii, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jina ni Simon Kisasi. Naomba tupate tu kusimama kwa sababu ya muda. Kipindi hiki ni kipindi cha tumeingia katika kitengo cha kusikia neno. Sijui huwa unangojea neno kwa njia gani, lakini ningeomba tu tupate kushirikiana pamoja katika hali ya kugojea neno ili tupate kuipokea kwa kuisikia. Tujiandae tupate kusikia neno. Naomba tu tuachilie wimbo wa kuabudu. Tuandae mioyo yetu, tuondoke katika ile hali ambayo tumekuwa nayo tangia kwenye kipindi ambacho tumeingia ingia. Tuingie katika kitengo cha kugojea neno la Bwana. Anza kuandaa moyo wako. Ni neno tu litakalo kubadilishia hiyo hali, ni neno tu litakalo kusaidia, ni neno litakalo kutoa katika hiyo sehemu. Andaa moyo wako tu, mwambie Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, katika maisha yangu, katika wokovu huu, katika jamii, katika mikakati yote, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana katika maisha yangu, ni wewe Bwana katika maisha yetu. Tunakuita katika mlima huu ukapate kuwa kiongozi. Tunakuita katika ibada hii, masaa kama haya Bwana, ukaanze kutembea na kunena nasi kwa njia ya kipekee Bwana. Tunahisi uwepo wako, bila wewe hatuwezi. Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba, Ninapoenda kukusikiliza, nisaidie nisiwe na roho ngumu. Mwambie Yesu, nisaidie roho yangu ikawe nyepesi, neno lako likapate nafasi katika moyo wangu. Mwambie Yesu, nisaidie. Nataka uombe, mwambie Yesu tu, nataka unisaidie. Mimi sina uweza, lakini Baba nataka msaada wako. Naomba msaada wako Yesu, naomba msaada wako Jehova. Ukanitetee Jehova Mungu wangu, ukanitetee sasa, ukanitetee, roho yangu inakutamani, ukanitetee Bwana, ninakupenda, ukanitetee Bwana, ukaniinue, ukanitetee Jehova, nikaone ukuu wako Baba yangu katika kila jambo, katika jina la Yesu. Ni kwa sababu hakuna aliye kama wewe Bwana. Kwa siku mingi umeniwezesha, na hata siku ya leo naomba ukaniwezeshe Baba, ukaniwezeshe mahali hapa. Ni kwa sababu mwili ni mdhaifu, roho inakuwa dhaifu, lakini Baba ukiwa pamoja nasi tutaweza kushinda katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ni wewe tu, ni wewe tu kimbilio, ni wewe tu tegemeo, ni wewe tu nguvu yetu, ni wewe tu unaweza, ni wewe tu Bwana wa mabwana, ni wewe tu Jehova. Uinuliwe Jehova, utukuke kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Father. Asante Baba yangu, nakushukuru Bwana, nakushukuru Yesu. Ninaponena neno lako nisaidie Bwana, nikaweze kusema lile tu ambalo ni lako, na ukanisaidie Bwana, na watu wao Baba ambao umenipa ukaweze. Unapopata kiti yako katika uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Madamu umeenda kwa nini? Eh? Amesema nini? Ameenda tu hivyo kwa sababu saa 7 imefika. Kuna mwingine? Kuna mwingine anataka kwenda? Bwana asifiwe sana. You know, there is time for everything. Time to be serious and time not to be serious. So it's good. Sasa kama wale wengine wote wameenda, wewe songa hiyo kiti iko hapo mbele yako. Songa mlidi. Songa. Na kuna watu wako nje na nashangaa sana kwa sababu wote sio walimu wa Sunday school. Sijui ni mkutano gani ilienda huko. Kama uko nje na wewe sio mwalimu wa Sunday school, tafadhali rudi hapa ndani. Hata sio tafadhali, rudi hapa ndani. Kuja. Sio huyo. Bwana asifiwe sana. Najua sio vizuri ya kwamba wakati wa neno ndio unakuwa na shughuli. In fact, hata Sunday school nataka kuwe na good arrangement. Because wakati wa neno ni muhimu sana. Hizo vitu zinafanywa saa hii, zinapaswa kufanywa mapema, so long as mtu anataka kuwa katika nyumba ya Mungu. Najua Sunday school is a ministry and they are doing well, but it is also good to be here even when we are speaking the word of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mi sijui nataka niongee juu ya nini, lakini utashika tu nikiendelea, kwa sababu we need to know our position. Tunahitaji tujue nafasi yetu na mahali ambako Mungu ametuita, na tujue namna ya kulipa gharama ikifika ni wakati wa kutumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Because kutoka asubuhi
Toka wakati Pastor Sam alikuwa anasema ama anaongea mpaka saa hii, I think tumesikia mambo mazuri na mambo mema. Na nimesema this time around, kama wewe unakuja kanisa uambiwa utanunua gari, my friend, hautaambiwa hiyo hivyo. Bwana asifiwe sana. So some of our sermons might be a bit boring to some. Zinaweza kuwa boring kwa wengine, lakini kwa wale ambao wanajua ni nini wanakuja kufanya katika nyumba ya Mungu, zitawasaidia. Kwa sababu sio vizuri ukae na watu miaka 10 ama miaka 5 ama miaka 3. Mtu amekuwa kanisani miaka 3 lakini hakuna change, hakuna development ambayo imekuwa ndani yake. Hata mimi nikiwa pastor nitaona hakuna kitu ninafanya. Nisikia Apostle Ng'ang'a akiwaambia wahubiri wake siku ingine ya kwamba wafunge hizo vioski. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu for 10 years wamekuwa kwa huduma na hawajanunua hata uwanja. That shows ya kwamba hiyo kanisa haiendelei. Walianza wakiwa 10, bado wako 10. Ni kwa sababu gani? Wale ambao wako hapo hakuna, hawafanyi kazi ambayo wameitiwa, hawafanyi kazi, na tunahitaji tutoke hapo ili at least tuone kama tuna kitu ambacho tutafanya. Kwa hivyo mimi nitakufundisha neno na nikufundishe vizuri sana, hata kama mimi sio mwalimu, nitaongea neno ambalo litakujenga ukisikiza, na utaweza kuwa chombo ambacho kinaweza kutumika katika kazi hii ya Mungu. At least tuone kama tunaweza kukomboa Kiganjo, hata kama hatutaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuone at least tumekomboa watu wawili watatu Kiganjo. Tuone ya kwamba hata wale ambao wanakuja kanisani wamekuja na wamekaa, kwa sababu shetani hata wafuata nyuma tena, anaogopa ile moto iko kwa hiyo madhabahu kulingana na vile watu wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Let us know our position. Nataka tusome katika kitabu cha Mathayo, na Pastor Sam utanisaidia. Mathayo 16 tunasoma kuanzia mstari wa 21. Naongea juu ya kulipa gharama. Tumekuwa na crusade kutoka Friday. Thank God kwa sababu tumefika mpaka leo. Hata jana tulikuwa hapo na Friday tulikuwa na mkesha. Na mimi sikuulizi kwa sababu haukunja. Kila mtu ako na uhai yake. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimeamua this year nimebaki na mzigo mmoja tu wa kubeba, nira ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Mama Sam, mimi nimebaki na nira tu ya kubeba, nira tu ya Yesu. Sisemi ya kwamba sitakukumbuka. Hata asubuhi nimekuombea sana, nimeombea kanisa hili sana na washirika, lakini mimi niko na mzigo tu mmoja ya kubeba, nira ya Yesu. Wa kujipoteza atajipoteza, wa kukaa atakaa. Bwana asifiwe sana. Sababu naona there are people, hata nikishinda hapo nitajiumiza tu bure. Kuna watu hata nikishinda hapo, na mimi nimefurahi kwa sababu Mungu ananisaidia. Usiku Mungu ameniambia ya kwamba, na mimi naonaga ndoto na ninaelewa. Usiku Mungu amenitokea katika ndoto. Sitakwambia niliota nini, lakini tafsiri yake ni kwamba ananitayarisha, is preparing me kwa sababu ya greater responsibilities. Bwana asifiwe sana. So wewe ukicheza hiyo mchezo unacheza, kuna greater responsibility ambayo inakuja kwangu. Na hiyo wakati wewe utatafuta Ian uketi naye chini, utamkosa. I'm telling you for sure. Bwana asifiwe sana. Wewe utamtafuta na utamkosa.
Na mtu mwingine atakuja saa hii achukue kile ambacho Ian ako nacho na aende ama akae, kwa sababu mi najua there is something that God gave me, na mi najua ya kwamba kuna watu ambao wamenufaika na kile ambacho Mungu amenipatia. Bwana asifiwe sana. Jana nilipigiwa na mtu kutoka Mpeketoni. Mpeketoni akiniambia vile anataka Mungu amfanyie. Juzi nimetumiwa pesa na mtu ako Berere Nyeri. Ananiambia tushukuru Mungu, maombi yamejibiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu ako hapa Kiganjo Thika, hapa tu, hapa tu, hapa. Nilisikia Alison akisema ya kwamba watu wakishazoea muhubiri wanaonanga kama ni nyanya yao. Sorry to say, mimi siwateteshi kanisa la Bwana. Nitawahubiria maneno mazuri, but I'm telling you these things so that you know your position. Ujue wewe utasimama wapi. Utakaa kutii ama utakaa fogodhari. Utakaa kutii ama utakaa fogodhari, kwa sababu wale ambao wanatii, I know God will take them somewhere. I was telling you last day, angalia huyu kijana. Bwana asifiwe sana. Sisemi ya kwamba hajawahi fanya makosa, ameshawahi fanya na akanikasirisha. Lakini hata hivyo nilijua kuna kitu mimi nilinenewa na Mungu. Najua kile ambacho kiko ndani yake, and I'm telling you, Pastor Sam is going far. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine tutabaki hapa tu tunamwangalia akiwa mahali. Is going far, mwangalie. Na yeye nikikohoa anaitikana. Nikikohoa, unataka nini Reverend? Bwana asifiwe sana. Hata kuna wakati mwingine mpaka nashindwa, mbona amekimbia kufanya hivyo? Ninajaribu kufanya kitu, nimeona ameingia hapa. Tuko kwa mikutano ya wahubiri, tumeenda na yeye mahali ambapo tuko na yeye, ana responsibility. Bwana asifiwe sana. Na hakuna siku ambayo nimemtafuta nimemkosa. Na hata wakati mwingine huwa ninamhurumia. Sasa kijana, usijali sasa, hata mimi nilijenga nyumba nilipooa na hata sijailala, hata ninashindwa nilikuwa najenga ya nini. Huko Gishagi nilijenga nilipooa, sikuwa na pesa. Nilienda nikauliza Reverend Jadi, sasa mimi nimefikisha umri ya kuoa na mimi sina nyumba. Akaniuliza, kwani unalala nje? Nikamwambia hata sikuwa nimeona hapo. Bwana asifiwe sana. Saa hii niko na nyumba. Nikienda Gishagi silalangi kwa wenyewe, nalalanga kwangu. Na Mungu atanisaidia hata huku nitajenga ingine. Bwana asifiwe sana. I'm telling you, God will help me. Hata Kiganjo hii nitajenga ingine. So be obedient. Just obedience. Obedience. Bwana asifiwe sana. For the time tuko na wewe hapa, wewe haujui mawazo yangu na haujui. Wale watu tulikuwa nao zamani pale Malagwa walikaa hapo wakaanza kunichezea. Nikawaambia nyinyi sikizeni, mtanitafuta. Hata nakumbukanga ilikuwa ushirika, na hiyo ushirika ilikuwa kwangu. Nikawaambia mtanitafuta. Hakuna mahali ninaenda, lakini nitakuwa tu with you in this world. Bwana asifiwe sana. But for the years that God is going to give us, nilikuwa naambia Mungu anisaidie at least hiyo mjengo ya mawe nikaione nikiwa tu hapa Kiganjo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namwambia tafadhali Mungu nisaidie hiyo mjengo ya mawe, hiyo uwanja ambao tunanunua nikaione nikiwa hapa Kiganjo, sababu hivyo ninatamani sana. Mimi niliweka msingi na nimewalea mpaka mahali ambapo nimewalea. Mungu anisaidie nikaone matunda ya kazi ambayo tumekuwa tukifanya hapa na wale ambao tumesimama nao. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema namna gani, Pastor?
Matthew chapter number 16 verse 21.
Mathayo 16 mstari wake wa 21, Matthew chapter number 16 and verses 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ehe. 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 Yesu alikuwa anaprepare wanafunzi wake. Kila siku akisimama alikuwa anawaambia ya kwamba wakati umekaribia wa kutimiza ile mission ambayo nimekuja kufanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Because the mission of Jesus Christ was not only to preach the word to the people. Kuna mahali ambapo alifika akawatuma wale ambao walikuwa nao, kwa sababu muda haikuwa upande wake, muda ilikuwa ni kidogo sana, ambaye angekaa nao awafundishe lile neno ambalo alikuwa nalo. Akaanza kuwatayarisha, akawaambia sasa itabidi niende Jerusalem, na huko nitashikwa na nitateswa na makuhani na wazee watanidhulumu na watanitendea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So he was trying to tell the disciples ya kwamba mimi nitaondoka, lakini kuna kitu ambacho nyinyi mnapaswa kuelewa ya kwamba mimi nitateswa, ya kwamba hata nyinyi mtaweza kupita yale mapito ambayo nimepita. I want to prepare you to be in my place, hata kama wakati nitakuwa siko. Bwana Yesu asifiwe. Wajitayarishe mapema. Na akawaambia ya kwamba nitateswa. There are people that are very afraid. Ikifika ni wakati wa kuteswa katika gospel, afadhali atoroke na miguu yake. Lakini Yesu anasema ya kwamba mimi nitaenda because my mission is one. Niko na mishoni moja ya kwamba nimekuja ili nikaweze kuteswa na kusulubishwa. Hiyo ndio mishoni yangu, na hiyo itanizuilia kufika Jerusalem, kwa sababu mateso yananingoja huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kulipa gharama. Mwambie mwenzako kuna kulipa gharama. Bwana asifiwe sana. If at all we are going to accomplish the mission that God has called us, kama tutafanya kile ambacho Mungu alituita tukakifanye, there comes at times kunakuwa na mateso, kunakuwa na dhuluma. Kuna wakati mwingine hautapaswa kukaa mahali ambapo wewe pako na starehe zako. Utaondoka kwa starehe zako na uende mahali pengine ambapo hapana starehe zako, ili ukaweze kutimisha kile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. And this is a thing that the people of God have been fearing so much. Kuingia mahali ambako utateseka. Kuna watu walienda bila chakula, sio kwa sababu wamefast. Kuna watu ambao walitusiwa, sio kwa sababu wamefanya makosa. Kuna wengine walienda jela, sio kwa sababu wamefanya makosa, lakini wameenda jela ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nakuja ni kuchallenge siku ya leo, toka katika zone yako ya comfort. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika our comfort zone. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema mimi sitasulubishwa, mimi sitaenda hiyo Jerusalem, lakini maandiko yamesema akawaambia wanafunzi wake, ninaondoka, ninaondoka, ninawatayarisha, ninaondoka. Kwa hivyo wakati hata sitakuwa, nyinyi hamtakuwa na shida, ni kwa sababu yote nimewafundisha na mmeyasikia na mtayafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako toka kwa comfort zone. Bwana asifiwe sana. Hebu tusomee mstari hiyo ingine. Endelea kutoka hapo umeachia.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ehe. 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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Petero alisikia ya kwamba Yesu anaenda kusulubishwa na kudhulumiwa, akamchukua akamweka kando, Akaanza kumkemea. Peter is very dear. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaona mtu mwingine katika Biblia ambaye amekemea Mwokozi. Petero anamkemea, anamwambia acha haya unayoyasema hayatakupata. Bwana Yesu asifiwe. We are people that fears. Yeye anajua hata akienda Jerusalem watakuwa pamoja, na anataka wawe on the safe side. Hata kuna mengine alimwambia tutakupigania. Bwana asifiwe sana. Anataka wawe on the safe side. Na hii ndio uoga ambayo imeingia Wakristo siku ya leo. Wanataka wawe on the safe side. Sikatai safe side ni mzuri. Hautadhulumiwa, hautateseka, utapata chakula. Na nimefurahi tumeambiwa sasa tuanze kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtu hawezi nisumbua sababu ya kwamba hana fare ya kwenda shule. Kwani mimi nililipiwa na nani? Bwana asifiwe sana. Nimeshukuru tumeambiwa tule vizuri, kwa sababu kesho iko na mwenyewe. Petro akamwambia, hii maneno unayotuambia haitatendeka kwako. To be on the safe side. Bwana asifiwe sana. And that's why unakuta kuna watu hawawezi shuhudia katikati ya watu, kwa sababu they need to be on the safe side. Mchungaji mwingine nisikia akihubiri, ni mhubiri ako hapa Nairobi na ni mchezi, anachekeshanga watu na watu wanampenda sana, kwa sababu yeye ukiingia kwa kanisa mtashinda huko mkicheka. Anajua kuchekesha watu. So siku moja nikasikia akiongea, alikuwa kwa Churchill show. Akasema ya kwamba mimi niambie Bwana asifiwe tukiwa kanisani. Tukitoka huko nje, wachana na hiyo maneno, unaweza kunimwagia unga. Tena nikashindwa anafanya nini huko nje? Ni nini huwa anafanya? Bwana asifiwe sana. Na anateta watu wakiongea mambo yake. Anateta because there are people that are saved and they want to be on the safe side. Ikifika ya kwamba kuna mambo ambayo unataka ya kufaidi, sasa wewe sio mwokovu. Bwana asifiwe sana. Petro anamwambia usiende, hii haitakutendekea. Namba 2, Peter alikuwa anaona ile miujiza huyu jamaa amekuwa akifanya, hiyo mambo haiwezi mtendekea. Yeye ni mkubwa sana wa kutendekewa na hayo mambo. Akamwambia asha, hii haiwezi ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alimwambia namna gani?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
Nenda nyuma yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu.
u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yale mambo huwa yanatukwaza ni kwa sababu ya kukosa kuwaza mambo ambayo ni ya kiufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia get thee behind me Satan, kwa sababu wewe ni kikwazo kwangu. Ninataka niende nikafanye mission ya Mungu, lakini wewe umekaa hapa na unanikwaza. Ninataka nifuate mwito wangu, lakini wewe uko hapa unanikwaza. Ninataka niende nikatimishe yale ambayo Jehova ameniitia, lakini wewe unakaa hapa ukinikwaza. Bwana Yesu asifiwe. There are things in your life that you are going to tell, get them behind me, Satan. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaweza kufanya ile kazi ambayo Mungu amekupatia, kama uliitwa na kusudi la Mungu na wewe ni mwokovu, my friend, to be a witness is not just to sit down and watch. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika maisha yetu tutaambia get behind me Satan. Bwana asifiwe sana.
Ili tuweze kusimama mahali ambapo Mungu anataka tusimame, ni kujitoa mwanga. Bwana asifiwe sana. Ni kulipa gharama. Ni kulipa gharama. You don't care about your life. You care about the matters of God. Naye Mungu uone kama hatakuja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikusumbua anasumbua Mungu. Haleluya. Mtu akiongea maneno yako hata huna shida ukilalamika. Akiongea yako anaongea, Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na hiyo nafasi ya kushinda ukiteta kwa sababu ya watu. Utakuwa focused. Kile ambacho in fact, kile ambacho Peter anaambiwa, okay, ni shetani. Shetani anaambiwa akiwa ndani ya Peter ni kwamba ana focus na mambo yake yeye mwenyewe. Ana focus, amekuwa stumbling block katika maisha ya mission ya Yesu. Bwana asifiwe sana. I don't know what has been a stumbling block to your life. What are you focused with? Niambia watu Wednesday, hata kama sio mimi nilikuwa nahubiri ya kwamba Yesu aliwatuma wale 60, walikuwa 72. Because katika 12 alichagua wengine 60 ambao hawakuenda vizuri. Walienda wakafanya kazi na wakarudi wakifurahi. Lakini at the end of the day walipoambiwa mtakula nyama yangu, walienda wote. Injili ya Yesu sio rahisi hivyo unafikiria. Unasimama na waambia I'm going. Mtakunywa damu yangu na mtakula nyama yangu. Wakaanza kujiuliza, kwani huyu mzee anataka kujichinja alafu atupatie nyama yake? They know, walikuwa wanajua he is able to do that. Biblia inasema 6 of them wakaenda, akabaki na wale 12. Akawauliza, hata nyinyi mnataka kwenda? Wakasema, Petero akasema, hatuwezi enda mahali, wewe ndiye uko na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Akawatuma kwa njia, aliwaambia hivi, endeni na msisalimie mtu. Bwana asifiwe sana. Endeni na msisalimie mtu. Kwa nini anawaambia msisalimie mtu? Mimi kwanza nilikuwa nadhania Yesu, kwani Yesu ni Mkorino? Yesu nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu anaambia mtu asisalimiane? Na nikakuja kuelewa hata Wakorino wanakuanga na sababu. Wewe hujawahi ambiwa iganera, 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 mwana ithe witũ iganera. Hataki uchafu. Na unaona popu akikuja Kenya kila mtu anataka kumsalimia na hataki kusalimia mtu mwingine, apeleke salamu nyumbani. Bwana asifiwe sana. So aliwaambia number 1, msisalimie mtu. Ni kwa sababu gani? You can lose your focus. Any person that is in a mission, Bwana Yesu asifiwe, anatakaga awe focused. Lakini kwa sababu tunawaza, yani mambo ambayo tuko ndani yake, 90% of our lives we don't think eternity, we think the lives that we are living here on earth. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikatai kuishi duniani vizuri, sio mbaya. Hata kula nyama, kwanza leo nitanunua nyama. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana Maina ameniletea unga. Leo nanunua nyama. Kilo, takula kilo mzima. Nyinyi mtakula inatoshana namna gani? Bwana asifiwe sana. Ama ninunue mbili. Moja yangu na hiyo ingine ya familia. Maisha ya duniani sio mbaya. Hata hatutakangi kwenda huko mbinguni haraka hivyo. Hizi sehemu hakuna mbinguni, kuna mbinguni. Tunaenda. Bwana asifiwe sana. After we have accomplished what we have done here on earth. Kile ambacho Mungu ametuita tufanye, tukishamaliza lazima twende mbinguni. Lakini shida ni hii. Shida ni hii. Tunaenda tukiwa namna gani?
Bwana asifiwe sana. Eh? Kukuwa na gari ni kitu mzuri. Mwambie mtu gari ni kitu mzuri. Eh? Gari ni mzuri sana kwanza. Mi kwanza nataka ingine. Na sijawahi, na nimeanza kutafuta. Mi sijawahi. Gari ni kitu mzuri. John, gari ni kitu mzuri. Kwanza ukiwa umekalia hapo inakupeleka hata mpaka mahali unataka kwenda. Umekalia tu, hakuna kazi mingi, inaenda. Hata kuwa na shamba ni kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa na ploti ni kitu mzuri. Usikae hivyo fogodhari ukiwa duniani, ukose kuenjoy huku na ukose, ni vibaya sana. Bwana asifiwe sana. Eh? Hujafanya kazi ile Mungu amekuitia namba 1. Eh? Haujafanya kazi ya Mungu vizuri, ukose kuenjoy. Huyo mzee alituambia hata kama mnasikia watu wakiongea maneno ya mbinguni, hakuna mbinguni inaendango, na ako na Biblia inatoshana hivi. Kwa sababu amesoma mahali pameandikwa heaven and earth will pass away. Sasa hiyo ni kutuambia nini? Ati Mungu hajali mambo ya mwili. Anajali. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuchukua mwili upatiane kwa shetani alafu useme Mungu hajali mambo ya mwili. Anajali sana. Every person shall be answerable. Na ndio maana unaona Yesu akisema hata neno la bure lile ambalo utasema hapa duniani utaulizwa sababu yake. You be answerable. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa na gari ni mzuri, kuwa na shamba ni mzuri, kuwa na mke mzuri ni vyema. Nasema mke mzuri. Bwana asifiwe sana. Au kuna wengine nao sio wazuri wake, sio wazuri. Sasa utafute mke mzuri. Utafute mzuri. Afadhali uwe mzee lakini uwe na mke mzuri. Bwana asifiwe sana. Ilibidi ningoje sana kabla sijapata ile yangu. Hiyo. Kwanza nikukute hapo kisi. Anza kukugonga jino itoke. Mimi sipiganagi vita, lakini ukigusa huyo tunaonana one on one. Bwana asifiwe sana. Mke mzuri ni kitu mzuri, si ndio? Eh? Hata bwana mzuri ni kitu mzuri. Wale ambao hawajaolewa. Bwana mzuri ni kitu mzuri kwa sababu na wengine nao ni kisirani. Ukienda kanisani ni shida. Ukirudi nyumbani umechelewa, umetoka sijui kwa malaya. Hata hatakangi kujua. Bwana asifiwe sana. Lakini hata hivyo, let us think about eternity. Hallelujah. Wacha tufikirie na tufocus na mambo ambayo Mungu ametuita tuje tukayafanye hapa duniani. Akamwambia, get behind me Satan. Bwana asifiwe sana. Including the people that are not building you in the kingdom. Na ndio maana nimesema mimi niko na mzigo mmoja. Icoki rĩa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kuwa pasta yako. Sunday hii umekosa kanisa, hiyo ingine umekosa, nimekuja nimekuambia, hiyo ingine umekosa. Sasa wewe sio, mimi sio pasta yako, tafuta mwingine, enda Jubilee. Bwana asifiwe sana. And I'm serious. Unajua wewe unaona kama siko serious. By the way, hata kuna ingine iko hapa, si inaitwa nini iko hapa? Mara mimi sijui, nitaenda nikiona. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa wewe ni member na mimi ndiye reverend wako, lakini Sunday moja hujakosa. Nimekuuliza kwa nini nitakuja Sunday. Hii ingine umekosa, hata ushirika haujakuja, nitakuja Sunday. Mimi siwezi kukaa hivyo. No way. Niko na mzigo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo number 1 ni kubeba nira ya Yesu.
Mzigo namba 2 ni kutembea na wale ambao wako upande hii niko. Bwana asifiwe sana. That's a mission. Na wale wako online. Bwana asifiwe. Hao kwanza hawana shida. Get behind me, Satan. Bwana asifiwe sana. So mtu yeyote unaona katika maisha yako ni wa kukupotoza, akujengi katika mambo ya Mungu, muondokee. Mnanisikiza? Kanisa ni mrajigwa. Muondokee pole pole. Na mwambie tusalimianange salalaini. Hi cousins. Bwana asifiwe sana. Hi cousins. Kwa sababu sometimes mimi huwa ninashangaa sana. Hata Mungu naye kwani anatufikirianga namna gani? Wewe utoke kwenu Meru. Pia ametoka Nyahururu mailo 4. Amekuja kuhangaikia huku. Okay, hautahangaika, Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. And you have been so faithful. Amekuwa so faithful. Utoke kwenu Meru. Sio wewe ulitaka kuwa pastor. Listen. Uende uajiriwe kazi kwa Amindo. Ufanye kazi wiki 3. Mungu akwambie sikukuita kwa hiyo, uachane nayo, hata mshahara uchukui. Uende ukahubiri mahali kwingine, watu waokoke. Uende kanisa lingine liko hapo, kwa sababu haufungui kanisa, wewe hata huna haja na kanisa. Uambiwe kuwa mhubiri wetu huku sisi tunalipanga wahubiri 15,000. Uambie sitaki pesa. Kwani hiyo ni ujinga ya namna gani? Usurure ujipate Kiganjo ya Thika. Uwe unakodisha nyumba na umejenga yako. Uwe unanunua chakula na uko na shamba unaweza kupanda miogo. My friend, it takes mtu kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. It takes mtu kulipa gharama, kwa sababu kuna mambo ambayo sisi tunaachana nayo, sio kwa sababu hatuyataki na hatuyapendi, ni kwa sababu ya ile gharama ambayo tunataka tulipe. Bwana Yesu asifiwe. And God Almighty, hakuna siku yoyote mtu atalipa gharama akose kusaidiwa na Mungu. Sikiza vile Yesu anasema, bado hapo tuko hapo.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata
Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe,
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
ajitwike msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia hapo? Angalia vile mnaniangalia. Guy. Hebu niangalieni vizuri. Ni mwaiwa kau. Wakati huo Yesu akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata, tuanze hapo. Akitaka kunifuata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, naweza kuwa na John hapa. Nimwambie kuna mahali tunaenda. Tunaenda mahali John. Na mimi nikuja nipitie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Choice iko ndani ya moyo wake. Choice iko kwake. Na Yesu ameacha hiyo nafasi ya kwamba kama unataka tu kuendelea kukaa hapo, utakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ameacha hiyo nafasi. Amesema mtu akitaka, kwa kalo, mtu akitaka, mtu akitaka, kwa sababu choice is yours. That is what we call free will. Nimwachigwa. Free will. Following Jesus is your will. Wewe ukitaka unaweza kumfuata. Mtu akitaka na akitaka akisikia hataki anakaa. Anasema so ukitaka, namba 1 umeshataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukishataka Already umeingia. Sio uingie kwake ukae namna hiyo. Maandiko imesema ukishataka sasa ni uchukue msalaba wako. Sio msalaba wa Mama Sam. Haleluya. Ukitaka na umeshataka sasa, kwa sababu nyinyi mlitaka, lazima mbebe msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hutaki kubeba msalaba, enda nyumbani. That is it. Niuliza huyo pastor kuna Biblia ya nini? Narudi hapo. Sio rudi kwa kilabu kama hakuna mbinguni inaenda. Eh? So long as wewe ulitaka, sasa ni wakati wa kubeba msalaba, unalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio bure. Okay, ni bure kwa sababu ya the grace of God. But there is that kubeba msalaba. Kuna hiyo gharama ya kubeba msalaba. Yaani inamaanisha ya kwamba hautakaa vile wewe unataka, hautaishi vile unataka, but you live according to the will of God. Kutimiza kile ambacho Mungu anataka utimize katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Tuko Mathayo 16 mstari wa 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza.
Yeyote ambaye atataka kuokoa nafsi yake ataipoteza. If you want to save yourself, utapotea. Bwana asifiwe sana. Unataka kukaa kuhaso, Mungu alikuita, and that's why unakuta ya kwamba there are many people with God's gift, lakini haziwezi zikafanya kazi vizuri. Kwa sababu gani? Wao wanataka kuokoa nafsi zao. Mimi nakumbuka kuna mahali Yesu alisema ya kwamba ndege wa angani wanakula vizuri kuliko Suleimani. Eh? Hata kuvaa wanavaa vizuri kuliko Suleimani. And let me tell you, tukichukua nafasi yetu na tujikane, tubebe msalaba, tujikane, yani our focus iwe tu sio mambo ya mwili hii, iwe focus yetu iko katika mambo ya kiufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe focus yetu iko katika mambo ya kiufalme. Mimi sitaki ushitange hapa. Mimi sitasema tuwe kanisani kila siku, hiyo ni ujinga. Bwana asifiwe sana. Ati kila siku tuko kanisani tukiabudu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hapana, sometimes hiyo inaweza kuwa ujinga. We have five common senses. Lakini ile masaa 24 ya kutumikia Mungu ya siku ya Sabato, saa hii tuko hapa masaa ngapi? 2, 3. Hata ni vile tumechelewa, tungekuwa tumetoka. Kuko na ushirika, just come, lipisha hiyo masaa. Kuko na kesha, just come, lipisha hiyo masaa. I thank God, yule dada alikuja na mtoto wake kwa mkesha, huyo mzungu. Alikuja na huyo mzungu kwa kesha. Na akakesha, na tulitoka hapa 6. Wale walitoka mapema, sisi tulibaki tukidebate mpaka saa 2. Bwana asifiwe sana. So ukitaka, you have to deny yourself. There are things ambazo ziko katika maisha yako utazikemea na useme mimi hii, kwa sababu hii ndio inanizuilia, sitaifuatilia tena, wacha nifuate ufalme wa Mungu. Ili hii 2026, kama vile unasema ni mwaka yako, iwe ni mwaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Because Jesus will not come just like that. There is something that you need to do. Yeye anasema mission yangu ni kusulubishwa. Si Mungu angekuwa na njia nyingine ya kuokoa ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Si yeye ni Mungu? Kwa nini mtu akufe ili sisi tuokoke? Kwa nini mwanaye afe? Angekuwa na njia nyingine, Mungu angesema sasa huyu shetani ndiye sumbua dunia hii, wacha nimweke kando na amweke ndani.
Na tungekuwa tunatembea huku hakuna kitu kinatuuliza. Bwana asifiwe sana. Hatungekuwa tunagonjeka, hatungekuwa tunakosa amani, hatungekuwa na hizo mambo sababu shetani ameshaenda. Lakini Mungu akasema atoe Yesu na akakuja akasurura huku. Na ukitaka kujua ni gharama, it was a sacrifice. Ukitaka kujua, maandiko inasema ya kwamba aliomba mpaka damu ikamwagika kama sweat, kwa sababu anamwambia Mungu, kama uko na njia ingine niondolee hii kikombe. Naye Mungu akanyamaza kwa sababu hana njia ingine. Hata wewe hauna otherwise. Mwambie mwenzako hauna otherwise. Mwambie vizuri hauna otherwise. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kwenda mbinguni, msalaba lazima. Na sio ya kwenda ukigonga wengine nayo. Msalaba imebangwi kama unajua msalaba iko na style ya kubeba. Unabeba hivi. Sio kubeba kama napita na watu. Bwana asifiwe sana. Inabebwa pande ile ndefu ikiwa inavurutwa nyuma. Lakini ukibeba imekaa kwa barabara yote, wale wengine watapitia wapi? Kuna watu ambao wamebeba misalaba na wanaendanga wakigonga wale wengine. Bwana asifiwe sana. Beba msalaba yako vizuri, ni yako, sio ya wengine, ya Ian ni ya Ian. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nashindanga nikisulubishwa. Bwana asifiwe sana. Na uzuri wa msalaba ni ya kusulubisha mtu. So kuna wakati Mama Njeri utagongelewa msumari. Na let me tell you, wale ambao wanagongeleanga mtu msumari ni watu ambao ametumikia, watu ambao amependa, watu ambao amepatia chakula, watu ambao ameponya watu wao. Usifikirie ni mtu kutoka Kisumu atakuja kukugongelea kwa msalaba. Ni mtu ambaye mnaishi naye hapo na wewe utavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawauliza, nimekuwa na nyinyi hiyo wakati wote katika masinagogi na katika mikutano, lakini wakati huo hamkuwa mnanishika. Lakini sasa ni wakati wa shetani wa kufanya kazi, wakati wa giza wakamshika. Lakini ile wakati alikuwa anaponya wagonjwa wao, walikuwa wanasema heri, hosana, hata walimuimbia na wanatandika nguo kwa barabara. Hosana, hosana ni yule ambaye amekuja kwa jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumbe wanamsulubisha. Let me tell you, kama uko na msalaba, hao watu ambao mnaishi nao hapo, hao ndugu zako, hao rafiki zako, hao ndio huwa wanasulubisha mtu. Bwana asifiwe sana. Hakukuitwa watu wa nje. Tusomee neno hapo hapo tu.
Tuko Matthew chapter number 16 verses 24. Wakati wa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Yule ambaye atafinyiliwa ni kwa sababu ya ufalme atapata kile ambacho anatamani katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes utafinyika. Yule ambaye atapoteza nafsi yake kwa sababu ya ufalme, hiyo ni kumaanisha kama moyo wako utaupeana katika mambo ya kiufalme, utapokea nafsi yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuua kwa sababu ya ufalme, wewe utaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa moyo wako na uhai wako ni kwa sababu ya church business, kwa sababu ya mambo ya kiufalme, Mungu hawezi akakuachilia kile ambacho kinakusumbua, yeye atajua vile atakishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalianga moyo wako. Haleluya. Anaangalianga moyo wako, anakupima aone the dimension ambayo umejitolea ili uweze kufanya kazi yake. Anaangalianga aone umejitolea kiasi gani, ni kwa sababu ya hii ufalme wake, ama wewe tu unashindanga katika mambo yako na Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni wakati wa kuamuka. Haleluya. Ni wakati wa kuamuka. Tujishughulishe na business za Mungu. Sisemi ya kwamba tusitafute pesa John. John, kwanza ukitoka kwa hiyo kazi naweza kasirika sana. Ati kuje uwe pastor. My friend. Hapana. Mimi sijakwambia utoke kwa kazi yako uje uwe pastor. Lakini there are some other things that are not so important to you. They are not important to the kingdom of God. And you find yourself doing them. Achana na hiyo, kuja kwa ufalme. Bwana asifiwe sana. Eh? Unajua before mimi kuna wakati nilikuwa napatiana gari yangu. Ninaenda ninaletewa 3,000. And then sometimes ninalipisha, ninafanya kazi ya transport. Nikafika mahali nikasema sitafanya hiyo tena. Nilisikia sitafanya tena. Sababu kuna mtu anakutaka uende Saturday. Sasa umeenda safari ya kwenda sijui wapi Saturday. Umeenda Kinango Saturday. Sunday umerudi Saturday usiku. Saa 7 ya usiku unajaribu kulala, kausingizi kanakuja saa 9. Sunday uko kanisani ukihubiri. Niambie utahubiri nini ukiwa hivyo? Nikasema I don't care. Wacha kama ni umaskini kwa Mungu, niwe na umaskini. Bwana asifiwe sana. Na mimi nirithi ufalme wa mbinguni. Hiyo mstari nyingine inauliza ya nini mtu apewe? Si ndio inauliza?
Kwa kuwa, sorry, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote
Utafaidi nini ukipata ulimwengu wote
na kupata hasara ya nafsi yake?
na upate hasara ya nafsi yako?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Niki kiugo kiota kukorana na uhai wako? Nini ambacho unaweza kubadilishana na uhai wako? Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Inawezekanaje hata upewe ulimwengu mzima, uneke upatiwe magari, upatiwe masaa yote ya ulimwengu, upatiwe chochote ambacho kiko katika ulimwengu, na wewe upoteze uhai wako? This needs to be a serious business. Bwana Yesu asifiwe. It needs to be a serious business. If you are not serious in the kingdom of God, start being serious. Bwana asifiwe sana. If you are not serious, let us be serious. Let us be serious, because we will be paid according to each and every person's work. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atapata kulingana na ile kazi ambayo ameifanya. Niliwaambia maneno ya talanta. Talanta. Yesu atakuja akwambie wekelea hiyo kazi hapo. Sasa sijui utapatiana nini. Zaburi 84 nikimaliza. Psalms chapter number 84 verses 4 to 7. Let us be serious. Mimi nataka uwe serious hata ukiwa kwako nyumbani. Ukiwa umeketi hapo, kumbukanga mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Psalms chapter number 84 verses 4 and 5.
Inasema
Heri wakao nyumbani mwako,
Heri wakaao nyumbani mwako,
wanakuhimidi daima.
hawa wanakuhimidi daima, sio siku moja. In fact, the Bible says in English that those who dwells. Bwana Yesu asifiwe. Blessed are those who dwells in the house of God. Those who dwells. Hiyo ni kumaanisha kwamba there is no day that you have run out of the presence of God. You are always there. Ukitembea, sio kusema ya kwamba Mungu anakuanga hapa kanisani peke yake, hata ukiwa pale nje Mungu awe hapo. Bwana asifiwe sana. Na ukiingia mahali ambako utaingia, tulisema Friday, Ya kwamba hii mwangaza ikaenda ikaangaza. Hata ukiingia mahali pengine, mahali John unafanyia kazi, ukiwa hapo watu wanasikia hapa sio mtu wa kawaida tumekaa naye hapa. Wakukuondokea, wakuondokee, kwa sababu hamuko in the same train. You are different. Bwana Yesu asifiwe. Dwelling ni kumaanisha ya kwamba hakuna wakati utatoka hapo, hata usiku ukiwa umelala. Na ujue kuna watu huwa wanatoka. Sasa unajipata usiku kwa sababu alitoka, wameenda nchi zingine na wameenda kufanya kazi zingine. Shetani anaweza kukosa kukufanyisha kazi in the physical world. Ukute ya kwamba usiku ndio anakufanyisha kazi. Umekuwa punda ya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kama kijana mwingine nilikuta huko Gatundu, akaniambia ya kwamba Pastor, I want you to pray for me. Alikuwa anaongea Kiingereza. Nikamuuliza, what is your problem? Akaniambia, Pastor, I eat. My problem is eating. I eat and eat and eat. Kamuuliza, what do you mean? I eat, I don't get satisfied. Kamuuliza, unakula mpaka unamaliza sahani na unaongeza ingine, unamaliza na ingine unamaliza. Yes. Kamuuliza, sasa unafanyaga? I just leave it. Mimi naachanaga tu na chakula. Hey, kwa sababu anahurumia wengine, sio kwa sababu ameshiba, na ni mkonde kuliko sawa. Bwana asifiwe sana. I'm telling you. Kuna watu ambao hufanyishwa kazi na shetani. Mtu anakulishwa na shetani mpaka na chakula ya wengine. Nikamuuliza, unaotaga nini usiku? Akaniambia, mimi naotaga nikilima mashamba. Mashamba usiku ako kazi, business. Business usiku analima eka mzima. Kutoka ameenda kulala saa 4. Ataachana na hiyo shamba saa 11 asubuhi. Uniambie hiyo ni kulima ya namna gani? Na hata apewi lunch huko kwa usingizi. Uniambie huyo mtu hatakula nyungu mzima. Wewe hata atasukumiwa kuiba. Aende akute mtu amewekelea chakula yake kwa meza, aichukue, because the need to eat, it is demonic. Bwana asifiwe sana. If you do not dwell in his presence, shetani atakuja wakati umelala, your body is relaxed, your spirit is active. Sasa wakuja katika roho yako, waanze kukufanyisha kazi hapo. Bwana asifiwe sana. And some of us, that's why we are not getting anywhere. Hatutajiriki, hatuna kitu, ni kwa sababu zingine zetu zinakujanga zinaibiwa katika ndoto zetu. Wewe unaishinda ukifanya kazi, lakini usiku, because you are not in his presence, uone shetani amekukunjia. Hivyo ndivyo ameanza kuiba pesa zako. Na kwa nini unatoa washirika wangu wewe? Eh? Si uende hapo uchukue mtoto. Na hiyo uji watoto wataanza kuikunywa saa hii. Bwana asifiwe sana. Ama tuachane nayo. Kitu yoyote ina distract mind yangu, get behind me. Bwana asifiwe sana. Niko wapi? Kabla okay, nilikuwa nasema hivi. Some of us, ukijiangalia unatokanga dakika 2 unatoka katika presence. Eh? Ta mutumia ũrĩa waigire reke nyambe ndĩkanie nawe wonie wamba kũiga Jesu thĩ twambe tuonane ya mwĩrĩ nĩ ya mwĩrĩ na ya roho ni ya roho. Bwana asifiwe sana. You know, mimi Nimeongea maneno ya ukigusa my best half verse ready. Na kugonga ngumi ya kiroho. Bwana asifiwe sana. A very spiritual hot coffee. How do you know it? Hebu enda uulize my brother. Hata anaangaliaga Facebook. Hebu enda umuulize siku moja alitamba na yeye. I did what I know best to do. Bwana asifiwe sana. Because ukitoka unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Ukitoka unaenda wapi? So atakuja akuoteshe usiku, akuletee ati uone uko na pesa mingi, alafu uone zimeibiwa. Hivyo ndivyo pesa zako na kazi zako zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Let us dwell in his presence. Inasema heri ya haya.
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Heri ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu. I am saying that we might not have any strength, but let us focus on God. Bwana Yesu asifiwe. Na imesema ya kwamba njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake, sio tu kupitia kwa hiyo njia, lakini ziwe moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Unajua hii Zaburi iliandikwa kwa sababu ya wa designated places. Katika watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, wanapanda milima wakienda kuabudu Mungu. Wengine wamebeba mbuzi, wengine wamebeba kondoo. Haikuwa kazi rahisi, walikuwa wanalipa gharama. So walikuwa wanapanda milima wakienda kutafuta Mungu na kutoa dhabihu. Sasa wakienda walikuwa wanaenda wakiimba hii Zaburi, wanasema Jehova Mungu ndiye mchungaji wangu. Wanaenda wakiimbia Bwana. Wengine walikuwa wanachoka, lakini hawakuwa wanaachana na safari. Ni kwa sababu walijua ni nini ambacho wanaenda kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba heri hao mioyo yao njia za kwenda Sayuni zimo ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Njia za kwenda Sayuni sio tu kuzipitia kwa physical, zilikuwa ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ile huduma ambayo umepewa ikikaa ndani ya moyo wako, utaweza kuifanyisha kazi vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Na in fact huduma ikiwa ndani ya mtu huwa inaonekana mpaka na watu wengine. Mpaka na watu wengine. Christine alitafutwa mpaka kwa nyumba. Wewe ulitafutwa na nani? Bwana asifiwe sana. Pastor Sam alienda kupanga mkutano mkubwa sana pale, na hata mimi nilienda. Wewe ulitafutwa na nani? Ni siku gani ambayo umeenda ukasimama ukaambiwa wewe ndio utatuombesha leo? Ama unahesabiwa na wale wengine? Bwana asifiwe sana. This is what I am saying, ya kwamba kile ambacho Mungu ametuita tukifanye kiwe ndani ya mioyo yetu na kita reflect kwa watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, si kuna watu wanaongeaga matope ukiwa hapo karibu. Umeketi hapo, uko nao hapo, wanaongea mambo machafu ambayo sio ya kumtukuza Mungu. Na uko hapo ni kwa sababu they are not recognizing you. They are not. Lakini kuna watu ambao huwa wanaingia mahali watu wakiongea kwanza wananyamaza, waanze kuongea kitu kingine, kwa sababu wanajua wewe sio wa hiyo. Ni kwa sababu gani? Njia za kwenda Sayuni ziko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza hiyo mstari ingine ili nikuonyeshe vile kunaenda. Wewe ambaye unatafuta sana, wewe ambaye unafinyiliwa sana, nikwambie vile kunasema.
Wakipita kati ya bonde la vilio,
Wakishapata kulipa gharama, hata kama watapita katika bonde ya kilio,
hulifanya kuwa chemchemi,
watafanya huko kuwe na chemichemi.
na mvua ya uvuli hulivika baraka.
Mvua ya uvuli inaivika baraka. Niko hapa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikia.
Kuinamishwa, mahali ambapo kuna kukosa, mahali ambapo watu wanaona hauendelei, mahali ambapo unang'ang'ana, wakipita katika hiyo bonde kutakuwa na chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu niweke moyo wako na ukae katika nyumba ya Bwana, uweke moyo wako katika njia za wale ambao wanaenda Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Nini kitakutisha? Nini ambacho kitakutisha? Ni hiyo rent. Bwana asifiwe sana. Kwanza utaiweka mfuko uende kwanza nayo ukaikule nyama Kenya. Na uchunge usikule ya punda. Oh, hata ya punda ni nyama tu. Bwana asifiwe sana. Wale walikula walikufa. Eh? Nyama ni nyama. Hiyo rent unaiweka kwa mfuko kwanza, unaenda Keno unakula nyama. Unawezekana hutaenda na gari kama wale wengine. Eh? Unaenda kuko na tuvibanda twingi. Unakuja miguu na utakuta kafunguo ya nyumba uende nayo ikiwa kwa mkono. Akikuona, unajua kuna watu wanapitanga hapo hawaitangwi, my friend. Utapita hapo na hakuna mtu ako na shughuli na wewe, lakini ukionekana uko na kafunguo unafanya namna hii, customer. Bwana asifiwe sana. Hata ukipita katika bonde la kilio unaifanya kuwa chemichemi. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna kitu kitakushtua katika dunia hii. Hakuna. Sijui kama umeshawahi keti kwa hoteli uende uitishe menu alafu utoke. Sisi tumeshawahi kufanya hivyo. Hapa kuna hoteli iko hapa, sijui hapa tu ukiingia Katito kama unaelekea Thika, kuna hoteli ilikuwa hapo, sijui kama bado iko hapo. Tukaenda tukaketi hapo ndani, tukauliza, tukaletewa menu. Sisi hatutaki kusoma, tukauliza waiter, chai ni pesa ngapi? Akakwambia kikombe ni 80. Hiyo ni ujinga. Mimi kutoka hiyo siku siulizagi bei na kulanga kwanza. Bwana asifiwe sana. 80. Hey. Tukaangaliana. Tukachomoka. Ni zamani, my friend. Zamani. Umeingia kwa hoteli ya wenyewe, umetoka. Ni mbaya sana. Mwambie mwenzako ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Tukatoka. So ninasema inawezekana ya kwamba hauna, inawezekana ya kwamba umefinyiliwa, lakini wakati utapitia hilo bonde utakufanya kuwe na chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. God will give you power. He is going to give you strength. Hata kama kutakuwa na shida, utajua kukabiliana nayo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naambia pastor, in the beginning of 2025 nimemaliza. Nimeona mtaniacha hapa peke yangu. Wengine wako hapa mwili. Unajua unaweza kuwa hapa nikuona lakini ulishaenda. So nimeona mtaniacha peke yangu, acha nimalize. Nilikuwa naambia pastor, mimi kutoka nije Thika, kuna mtu alikuwa ananilipia nyumba. Alikuwa ananitumia 80K every month. Every month 80,000 nalipa nyumba. Na nakumbuka hata kuna wakati nilisikula miezi kadhaa kwa sababu ya vile nilikuwa naona nikiwa na shida. Unajua mtu anaweza kujiangalia ajiite shida, ujiandike shida hapa. So nikajiandika shida, wakati nilikuwa nalipa nyumba nikiwa nimechelewa, mwezi ikiwa inaelekea hii ingine ndio ninalipa. Sasa anaanza kuitisha ingine tarehe 5 na sina, nilishakula. Sasa nikaangalia hiyo maisha, nikaamua sitalipa hiyo, sitakuwa nafanya hivyo tena. So January 2025 huyo mtu akasema sasa amelemewa, hata nitumie hiyo pesa tena. Nilihuzunika my friend. Nilikuwa nakaa hivi nikifikiria rent itafika kulipwa na sina pesa ya kulipa.
Nikakaa nikaona kumbe hata inalipika. Nikalipa mwezi wa kwanza, nikalipa Februari, nikalipa Machi, kafika August, kumbe hata sichelewi na kulipa. Nami nilikuwa nimekuja hapa nikauliza Mungu, sasa unataka nifanye nini? Akaniambia, listen, Mungu aliniambia hivi, niliona wewe macho yako yote iko kwa huyo mtu, nilimuondoa ili uweze kujua kunitegemea. Bwana asifiwe sana. Nami nikajua kutegemea Mungu, nikamwambia basi wewe unanipea rent. Na Mungu hajanifeel. Hiyo Agosti nikahama hapo kwa tunyumba twa 10 by 3. Ulisema ni 10 by what? 10 by 10. Nikahama kwa hizo tunyumba twa 10 by 10. Nikateremka hapa chini. Hiyo nyumba nalipa 10,000. Sio hii ile nilikuwa napewa 10,000. Na ninalipa hata saa hii. Na niko na wifi huko ndani ninalipa. Bwana asifiwe sana. Eh? Unaona kujiandika umaskini? Eh? Nina wifi hapo, tuna maji na stima na sijawahi chelewa. Isipokuwa wakati tulikuwa tunaita youth conference. Na hiyo nilichelewa nikitaka. Nione vile mwenyewe atasema. Ngai. Nione atasema na nilipigia simu nikiwa huko. Na hiyo wakati ndio gari ilikuwa garage. Ilikuwa imeshatoka garage na hiyo gari nilitumia 50K kuitengeneza. Na sina ndeni ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akanipigia, nikamwambia kuna mahali kidogo nikikuja siko Thika nitakuja nikupatie pesa yako. Na nikakuja nikamlipa. I'm telling you. Kuweka moyo wako kwa njia za watu wa Sayuni. Hata kama utapitia bonde la kilio, utakufanya kuwe na chemichemi. Wewe ndiye utafanya kuwe na chemichemi. Bwana asifiwe sana. Wewe ndiye utafanya kuwe na chemichemi. Pesa itakosa kwa wale wengine, lakini itakuwa kwako. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa juzi nimesumbuka sana na insurance. Tumeona nimekakatakatia hapo. Nilikuwa nauliza sasa gari ime expire insurance. Ilikuwa ime expire Friday. Hadi nikajiuliza sasa hii insurance nitafanya namna gani? Nilitoka hapa Thursday, nikaenda hii njia. Nikaenda kwa hizo kampuni za insurance. Mimi sina pesa ya kulipa insurance, naendea insurance. Bwana asifiwe sana. Na nikaenda nikaingia huko. Nikauliza ya kwanza Kenya Alliance, wakaniambia ni 7,500. Kamuuliza na hiyo si iko juu sana. Kwani hii insurance kwanza inanisaidianga na nini? Nitaweka na mwaka itaisha, mkujie ingine. Kaniambia si uongee na huyo dada hapo hapo. Sasa nikaongea naye, nikamuuliza yako ni ngapi? Akaniambia sitakwambia ni ngapi, lakini ilikuwa ni chini ya hiyo. Sasa nikamwambia nitengenezee. Ngai. Ian. Akaanza kutengeneza. Sasa niko hapo ninafikiria. Lakini niambia imeisha nitamwambia nini? Kawa ninatengeneza, nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikafikiria, nikapigia mtu simu. Nitumie 5,000 saa hii. Haikumaliza second. Bwana asifiwe sana. Aliniambia ninakuwekea. Ha, Bwana asifiwe sana. Nikawekewa 5K dakika hiyo hiyo. My friend, wewe hujui Mungu vile anafanyaga. Iliwekwa dakika hiyo hiyo, insurance iko hapo. Vile nitaistiki kwa gari saa hii. Bwana Yesu asifiwe. So area ambao wanaweka mioyo yao kwa njia za kwenda Sayuni, ukipitia bonde la kilio utafanya huko kuwe na kisima. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio utafanya kuwe na visima because of the God that you are carrying. Na kama unaweza kulipa gharama, Mungu hawezi kukuachanisha. Mimi nishindange hapa siku zote, siku ya Wednesday niko hapa siku mzima, Tuesday hata ninakujaga saa 6, eh? Na sometimes ninachelewa hapa. Nami nimwambia nipatie kitu akose kunipatia. Nikwambie kitu kingine itakushtua. Wewe ulipokuja kwetu kulikuwa na nyumba moja kule chini, lakini sasa ni tatu. Bwana asifiwe sana.
Juzi tu, juzi mwenye huko akaniambia sasa mimi ndiye caretaker. Sasa sijui caretaker inafanywa kwa namna gani, lakini najaribu, najaribu, najaribu. Na kwa sababu kuna watu walikuwa wanasumbua hapo, wawili walikuwa wamezikodisha, kawa kukasirika tu, walianza kubeba mizigo wakaenda, ili Mungu atuletee wale ambao hatatusumbua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama unataka nyumba nione. Na nikwambie kitu kingine, kabla sijakuwa landlord ninakuwa caretaker. Bwana asifiwe sana. Kabla sijakuwa landlord ninakuwa caretaker. Tuliambiwa na saa Mungu anakupitishiaga mahali ili uweze kupokea hicho ambacho unaona huyo ako nacho. Bwana asifiwe sana. Mimi ninajua niko kwa hiyo njia. Siwezi nafundishwa kuwa sasa landlord. Hata asubuhi nilienda kuangalia kama walitoa gloves. Nikakuta ziko na wameosha nyumba vizuri. So may God bless you so much. May God do you good. So lipa gharama. Mwambie mwenzako kuna kulipa gharama. Mwambie vizuri, lipa gharama. Bwana asifiwe sana. Lipa gharama. Na nikimaliza, sababu nataka niite Pastor Sam. Mimi sihubiri tena. Mimi naenda kuhubiri Mberea. Sina neno. Nikikosa nitaambia huyo ahubiri. By the way, si wewe ni evangelist. Wewe si ni evangelist. Nitakukalimania. Okay, tutaongea tukimaliza. Sasa tuache kuongea mbele ya washirika. Sisi ni mapasta. So, nasema hivi, lipa gharama. Lipa gharama. Na hiyo mambo inakusumbua yote, ukijiweka moyo wako kwa Mungu, Mungu ndiye atatake control of all of them. Bwana asifiwe sana. He will take care of them, all of them. Na embere yakwa ndeterwa ndishagia. Niletewe mic yangu nikulange hapa. Karibu sana pastor.
Come on, you can do better than that. Bwana asifiwe. Lazima tujifunze kulipa. Ambia mwenzako kulipa gharama. Si mwambie tu vizuri, kwani unaogopa? Mwambie kulipa gharama. Mimi nawaambiaga kitu na sijui kama mnanisikizanga.